Familia, mtu anasema yani huyu naye, yani huyu fulani ni jina tu, mshahara wake akipata sijui unaenda wapi. Mara nisikia mama mdogo wa fulani kafanya nini, katoa, alafu yeye hana kitu, hana malengo yoyote. Oh, rehema na kweli zisifarakane ndani yako, zikupe hekima ya kutumia. Endelea hapo, endelea, endelea. Sijui kama mtu anafunguka akili hapo. Haleluya.
Yes.
Anasemaje?
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Umesikia hiyo? Kwa hiyo Esta anaomba kibali. Kumbuka Esta huyu alikuwa ni mtu ambaye wazazi wake hawapo, wote wameshakufa. Kwa hiyo amelelewa na nani? Na mjomba yake. Mjomba wake kule anaonewa, ilibidi aingie kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini anaenda kwa mfalme, mfalme anamwambia dua yako nini? Anasema lengo tu nipate nini? Kibali. Lengo nipate nini? Kibali. Kibali kitakupa nafasi ya kufanya kazi hata Ikulu. Hawanielewi wengine. Wanasema yule sasa mimi sijasoma. Nakwambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameingia pale Benki Kuu ya Tanzania? Umewahi kuingia? Nyosha tu mkono. Umewahi kuingia Benki Kuu ya Tanzania? Hamjafika jamani. Hamjafika. Sasa mimi nimeingia mpaka kule ndani, mpaka sehemu nyingine fika, akamwambia bwana toa hizo, toa, toa, weka hapo. Unapita sehemu nyingine milango inaachana kabisa. Niulize niliingiaje? Kibali.